Bila shaka basi karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuinyoroshe. Kuna mtu mmoja kaongea kuhusu tabia hii tulipokuwa tunazungumza jana kuhusiana na tabia watu ambao wanapenda kujipendekeza. Yaani akifanya kitu lazima aseme, mimi ndio nilisaidia so and so kufanya hivi na vile. Kwa hivyo leo kuna tabia moja ambayo basi yaendeleza na yang'oana na hiyo kidogo. Tabia mtu ambaye anapenda unaona anasaidiwa, yule ambaye sasa ni wa kusaidiwa. Mtu umeenda ukaazima nakwambia mtu nisaidie na kisu, si kisu yangu haifanyi, kwa hivyo niende kutumia katakata nyama, nataka kupika. Alafu kipatia kisu harudishi, anataka kae nayo. Mtu anaomba azimwe gari la mtu, akipewa hataki kurudisha. Mtu anaomba azimwe pesa, akipewa hataki kurudisha. Tafadhali, unapoomba kitu, kuna ile umekopa sawa, na unapoomba kitu cha mtu, umeomba nguo, umeomba kiatu, umeomba simu, please ukimalizana nayo rudisha, my friend. Hii tabia ya kuchukua alafu najibariki, unasema usiasahau nibaki nayo, ni tabia mbaya. Kwa hivyo popote pale ulipo, dawa deni kulipa, lakini hata hapa si deni. Ukikopa basi, ukiomba mtu rudisha, usingoje mwenyewe akujie. Kwa wale ambao wako mashinani, unaenda unaomba mtu akupatie, akusaidie jembe, akusaidie panga, akusaidie shoka, wataka kutumia, akusaidie hata faili ya kunoa makali, alafu unachukua alafu rudishi. Tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, koma mara moja, usirudie hiyo tabia, rudisha mali wenyewe. Tabia chwara sana hiyo. Make sure umesubscribe ili tusemezane kwa pamoja, au sio? Tabia chwara zaidi, achana nayo. Subscribe hapo chini kuna neno subscribe, just click, alafu ka bell button, click ako kakengele, itakuwa vema.